Kuna watu waliokuwa. Haleluya. Watoto wachanga wao wanataka wahudumiwe tu. Mchungaji niombee. Niombee, niwekee mkono hapa. Na hapa. Na kwenye mguu na umo. Wewe utaanza lini kuwawekea mikono? Wawekee watu mikono. Waombee watu. Lakini lazima utoke. Akatoka saa 3. Akakuta wamesimama tu sokoni. Hawana kazi. Akasema nendeni kwenye shamba la mizabibu, nitawapa iliyo haki yenu. Katoka tena saa 6, kakuta wengine wapo tu. Utumishi. Lakini Petro anauliza, Bwana, tumeacha vyote, tutapata nini? Hiyo iko kwenye nini ile? Ni Mathayo ngapi ile? Mathayo 19. Anza mstari wa 27. Mathayo 19:27.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Tutapata nini?
Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 10 za Israeli.
Ndio.
Na kila mtu aliyeacha nyumba,
Haya, mstari huo wa 29, maki sana.
na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Umeacha nyumba au ndugu wa kiume? Ndio. Mara mia, inua mikono yako juu, sema mara mia, mara mia, mara mia, mara mia hapa duniani, mara mia, mara mia, mara mia, mara mia, mara mia hapa duniani. Maana nini? Unapotoka nyumbani, badala ya kwenda tu kazini kwako, siku nyingine toka uende kusaidia watu. Sasa nenda watembelee watu, na Mungu atusaidie. Siku tutafika, tutakuwa tukimaliza ibada hapa tunaenda mitaani kwenda kushuhudia, kwa sababu wako watu sokoni huko hawana namna, lakini wako watu wanaumwa, lakini wako watu wengine hawajalijua tu neno, wako huko sokoni, wakipata hilo neno vizuri wanaweza kuwa wazuri kuliko hata walioko kanisani. Haleluya. Haya, tusome hiyo Yohana 12:26.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Baba atamheshimu. Utaheshimiwa. Lakini bila shaka tangu mwanzo nimekufafanulia kwamba utumishi tu sio uitwe mchungaji. Hilo wangapi wamelielewa vizuri? Vinginevyo isingekuwa kigezo cha kuingia mbinguni. Pale mbinguni pale anapotenganisha kondoo na mbuzi, moja ya kigezo ni